Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Jana ilikuwa ni siku ya wafanyakazi, lakini leo ni siku ya kazi kazi. Jana kulikuwa wafanyakazi walikuwa wamepumzika, wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi wa sekta binafsi. Ilikuwa ni siku ya mapumziko na kusherekea siku ya wafanyakazi, lakini leo ni siku ya kazi. Kwa hiyo kila mtu ameingia mzigoni kufanya kazi. Moja ya posti ambayo ameiposti Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram, amedai anataka ahame Kenya kwa sababu nchi imejaa machafuko. Hii imekuwa ni sherehe kwa timu Zari the Boss Lady kwa sababu wanaamini Tanasha akihama Kenya ataenda mbali sana. Na wanategemea na mawazo yao mengi, wanajua ni kwamba siku moja Zari the Boss Lady ataachana na mpenzi wake Shakibi na atarudiana na Diamond Platnumz. Kwa kile kinachoendelea, Tanasha baada ya kuandika moja ya caption safi kabisa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story, amekuja akaelezea kile kinachoendelea Kenya na kusema anategemea akusanye mizigo yake, familia yake wahame, yani aikimbie Kenya. Kupitia ukurasa wake huu alikuja akasema kwamba sisemi uongo, hii nchi ni fujo kabisa, ninajaribu kuchukua familia yangu na mizigo yangu na kuondoka vizuri. Ninajaribu kuchukua mizigo yangu na familia yangu na kuondoka vizuri. Ni hakuishia hapo tu, aliendelea kwa kusema kwamba jumla ya fujo kwa sababu tunafanya maendeleo kwa njia zingine tofauti, lakini kama tangu 2023 kila siku kuna jambo la kipuuzi Kenya na waaga. Hayo ilikuwa ni maneno ya Tanasha Donna toka 2023 ingie, kila siku ni mambo ya kipuuzi. So Kenya anawaaga bana. Tanasha ameendelea kuposti jumbe mbalimbali kupitia ukurasa wake huo wa Instagram kwenye Insta story, ni kwamba ni kama vile amepachoka Kenya kwa kile kinachoendelea. Kama hii hapa posti tena ameposti akasema kwamba mama yako anakuambia kuwa mama yako anapokuambia kuwa nyumbani baada ya dakika 10, lakini uko katika nchi tofauti. Yani mama yako anakuambia dakika 10 uwepo nyumbani, wewe unakuwa upo nchi tofauti. Tanasha Donna inasadikika amezamilia kuondoka Kenya kwa sababu ya jumba ambazo anaendelea kuziandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story. Fikiria mnafahamu kile kinachoendelea Kenya. Kenya machafuko yamekuwa ni mengi, wanapigana wao kwa wao kwa sababu yani wanaipinga serikali yao kwa sababu ya gharama za maisha. Vitu vimepanda bei sana, vitu vimekuwa ghali sana jamani, mpaka wananchi wameamua kuandamana. Kwa hiyo machafuko yamekuwa ni makubwa sana huko nchini Kenya. Lakini tena akaja akaandika hii hapa akasema kwamba kuona marafiki wako wakifanya vizuri ni hisia ya kiwango cha juu, na hapa kuona marafiki zako wanafanya vizuri ni hisia ya kiwango cha juu, anaapa. Tanasha Donna ni kama vile ameamua atimke zake, sijui ataelekea wapi, lakini imekuwa ni furaha sana kwa timu Zari the Boss Lady kuwa Tanasha Donna akiondoka Kenya, kwa sababu Kenya na Tanzania ni kama pua na mdomo, kama nafahamu ni kama pua na mdomo, kwa sababu Tanasha ni mtoto mzuri, mtoto mdogo, miaka 27 tu. Watu bado wanaamini kuwa Diamond na Zari the Boss Lady one day watakuja waoane, kuwa Diamond atamwacha kuwa Zari the Boss Lady atamwacha Shakibi na siku moja atakuja aolewe na Diamond Platnumz. Yamekuwa maombi ya watu wengi, yamekuwa ni maneno ya watu wengi. Timu Zari the Boss Lady wamekuwa wakiombea sana hilo kwa sababu hawaamini kile ambacho Zari the Boss Lady ameendelea kukifanya. Hata ukifuatilia komenti mbalimbali Baada tu ya Shakibi kutambulishwa kuwa mchumba, watu hawakupenda kabisa kitendo hicho, hata baada ya kuvalishwa pete Zari the Boss Lady, watu walichukizwa sana na kitendo hicho. Wamekuwa hawaamini kile ambacho anaendelea kukifanya Zari the Boss Lady. Wanaamini katika Diamond Platnumz. Lakini Tanasha ni kama hivyo, anaamua kutimka zake Kenya, anaamua kusepa kwa sababu ya machafuko ya Kenya, baada tu ya heka heka za hapa na pale kwa sababu ya gharama za maisha kupanda. Je, wewe unamshauri nini Tanasha Donna, aende nchi gani? Hata kama akikupa nafasi ya kumchagulia nchi, aende nchi gani ili akatulia? Lakini kama ningekuwa ni mimi, ningemchagulia Tanzania, nchi yenye amani tele. Hata kama kitokee nini, sisi wa Tanzania ni wavumilivu sana, kwa sababu hatupendi heka heka, tunapenda amani. Mimi ningemchagulia Tanzania. Wewe je, ungemchagulia nchi gani? Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Tanasha Donna, anadai ya kwamba inabidi atimke, akusanye mizigo yake, akusanye ndugu zake, familia yake, atoke kwa sababu ya machafuko ya nchi yao. Hebu andika komenti yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama hauja komenti, andika komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo kwenye content nyingine.